Yaani bwana, hii ni sehemu ya tatu. Yaani hii setup yangu bwana ninayorekodia inani limit time. Yaani inani limit time. Mwisho inaishia dakika 10. So napata changamoto, ndio maana unakuta hizi videos zinakuwa zina sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa sababu hii ninayorekodia inaenda dakika 10 10. Kwa hiyo inanipa shida. Sijapata bado ya kurekodia full unlimited video screen recorder. Kwa hiyo ndio maana napata changamoto hiyo. So tuendelee, hii ni sehemu ya tatu, nimalizie kuelezea. Kama unavyotulishia hapa, sehemu nyingine sijaweka vitu kama unavyoona huku, sijaweka vitu. Hii base ya pili ya Nexus nilikuja tu nikaiwekea hii booster tena kama niliwekea ile ya mwanzoni, nikaweka na hii Fruity Bass Boost. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo mimi niliweka. Kwa hiyo hebu tuangalie kitu kimoja kimoja hapa kwa uchache tu. Maybe tuchukue hii base hii. Maybe tuchukue hii base hii. Kidogo kuna mtu ananipigia hapa. Nitamcheki. Okay. Maybe play. Unaona sasa hii. Unaona hii base yangu hiyo. Unaona hii base yangu hii. Check. Pigia hapa. Kidogo ni kwa tutorial. Check. Okay, tunaendelea. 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 So kwa mfano hii base hapa, ngoja niiweke hivi afu nikuonyeshe jinsi nilivyoiboost. Inapiga hivi. So umeona hii base? Hii base sijaiwekea kitu. 3 ox. Hebu tuchukue ambayo nili boost. Kwa lengo langu nilikuwa ni kutafuta ambayo nimeiboost. Tuangalie. Maybe hapa. No. Tuchukue hii hapa. Chukue hii base hii. Hii hapa. So umeona hii hapa eh? Hii base nikitoa hizi plugin nilizoweka ilikuwa ina sound hivi. Umeona eh? Kwanza imekosa power. Imekosa power. Lakini hapa nikiweka hizi, I mean hizi hapa, naziwasha hapa kwenye hii fader. Hii fader hii nikifanya hivi inamaanisha kwamba nimetoa hizi plugin. Nikiwasha hivi inamaanisha kwamba nimeziweka. Sasa nikiziweka inakuwa ina vibe, umeona? Umeona ilivyofumuka, lakini nikizitoa. Kwa hiyo hapa mimi nilichofanya niliziboost tu. Niliweka hii Bass Rider Live Stereo ambayo niliset hapa ikawa ina boost hivi. Unaona, nikaja nikaweka na hii Fruity Bass. Hii Fruity Bass inapatikana humu humu. Ni stock plugin ipo ndani humu kwenye Fuelo. Lakini hii Bass Rider ipo kwenye bando ya Wave. Pia ninazo bando za Wave zote. Ninazo bando ya Wave 6, 10, Yeah, of course ukipata 10 tu zote, sijui ya sita ngapi, zote unazipata, zipo humu humu, plugin zote zipo nyingi sana. Kwa hiyo niliweka hii kuboost bass yangu, nikaweka na hii parametric EQ kwamba nani zangu zilikuwa zinacheza huku, frequency zangu zilikuwa zinacheza huku. Kwa hiyo huku hakukuwa na kitu kama unavyoona, huku hakukuwa na kitu. Kwa hiyo kama hakuna kitu huku ni mauchafu. Kwa hiyo nilikata ili iweze kuchezea mita hii hapa. Kwa hiyo nilifanyia tu mixing tu ya haraka haraka. Hata kama haufanyi mixing, hujaanza kufanya mixing, kama unakiona kitu chako kina sound vibaya, basi ni vyema ukaanza kukirekebisha. Huo ndio mwanzo kuifanya mixing yako. Huo ndio mwanzo wa kuifanya mixing yako. So usikubali tu kwa sababu umepiga beat vitu vina sound shagarabagara, wewe ukasema hapana, sio muda wa mixing bado. Hakikisha hata kama unaanza kupiga kitu chako kinakuwa kisound vizuri, basi jaribu kukimix ili kiweze kukupa sound. Sometimes hata mtu akisikiliza anaweza akasema kwamba hii mixing mbona kama imeisha, lakini kidesign wewe mwenyewe unajua kwamba hii mixing bado, hii hapa nimeianza, lakini kuna vitu bado ambavyo sijaviweka. So kama nilivyosema kwamba project hii FLP yake kwa anayehitaji ni cheki, nitakutumia bure, sababu sio kubwa, haifiki GB, haifiki nini, ni MB kadhaa tu, MB chache tu. Nitakutumia hii project, utaenda utaifungua, utaona jinsi gani mimi ndivyoipiga hii beat. Sasa tusikilize beat yetu. Tusikilize beat yetu, na hii ndio sehemu ya mwisho kabisa ya remake yetu ya beat hii ya Founder TZ aliyotengeneza Spade Beat. Okay, nikushukuru kwa kuwa na mimi, lakini pia nikukumbushe usubscribe. Thank you.